Hapa katika maeneo haya misheni ya Habia. Mimi naitwa Jafet Tigiti, ni mhasini wa kanisa hili. Nimesimama juu ya kaburi la mishonari anaitwa Richard Muzi ambaye alizikwa hapa katika kaburi hili baada ya kuonekana walikuwa katika vita kati ya Wasukuma na Wamasai, na tumeona tumekwisha kufika kwenye maeneo kule alikouawa, na hapa ndipo alipoletwa na wenzake akazikwa katika maeneo haya misheni Habia. Huyu mishonari alikufa mwaka 1915 ndipo alipozikwa hapa. Mwisho wa kunukuu.
Labda mzee, unaweza ukatuelezea chanzo cha kifo chake ni nini?
Chanzo cha kifo chake huyu mishonari, baada ya kuja Wamasai kuja kuvamia katika maeneo ya Usukumani, Wasukuma sasa ndipo walipokuja kwa mzungu, kwa sababu alikuwa na silaha bunduki, wakaja wakamchukua ili aende kuwasaidia kule. Walipomchukua sasa, mzungu akaenda nao. Huyu mzungu alikuwa na mfanyakazi wake na ndiye mara nyingi alikuwa anamsaidia katika mambo yote. Wakaandamana naye mpaka kwenye mlima ambapo ndipo vita ilifanyika kule. Na baadaye sasa vita ilipokuwa ikiendelea, waliendelea wakipigana. Sasa kilichomfanya auawe huyu mzungu ni kwa sababu mawasiliano hayakuwa mazuri. Wasukuma walikuwa wanasema kwamba ola bolano ni mzungu. Sasa yeye hakuelewa. Na ghafla sasa Masai mmoja akaja kinyume nyume nyuma yake, akaja akamkata shingo na panga. Sasa Wasukuma wakakimbia, hakuwa na nguvu, akamwacha pale.
Mimi niweze kuuliza, huo mlima uliokuwa unafanyika mapambano unafahamika kwa jina au
Unafahamika kwa jina la Suki,
ambao uko maeneo gani?
huko maeneo ya mashariki haya.
Pamoja na hayo, nilikuwa na swali jingine. Huyo mzungu aliyekuja kueneza hii injili alikuwa na familia?
Hakuwa na familia,
Alikuwa peke yake?
Alikuwa peke yake.
Na nyinyi kwa namna mlivyopewa historia ya eneo hili, anaweza kuwa amekuja yeye peke yake, lakini huenda aliacha familia nyumbani au alikuwa akifanya kazi bado hajaoa.
Na alikuwa bado hajaoa.
Kuna maelezo mengine tunayapata sehemu mbalimbali kwamba aliacha mke na mtoto mmoja.
Sasa hapo sielewi.
Kuna maelezo mengine ninavyosikia eti kwamba alipigana wakabakia Wamasai majemedari wa Kimasai wawili ndio ambao walimkata kichwa.
Sasa si walimkata kichwa kipindi kile kile wakati wanapigana
Eti kwamba alipigana yani wakabakia Wamasai hao
wawili. Jinsi ya historia mimi ninavyoifahamu kwamba wakati sasa wakipigana, ina maana kwamba Wasukuma walikuwepo maeneo pale na Wamasai walikuwepo pale. Sasa hao majemedari unaowazungumza sasa ndio sasa walipokaribia kinyume nyume nyuma ya mgongo wake, sasa wakaja wakamkata kichwa shingo.
Na wakati huo anauawa, kanisa la Waadventista wa Sabato kama tunavyoliona hapa lilikuwa tayari limeshasimikwa.
Alikuwa hajazimika.
Na taratibu zipi zilizofanya mpaka huu mwili kuja kuzikiwa hapa? Maana eneo alilouawa sio hapa nadhani.
Ndio.
Ni kipi kilichosababisha mpaka kuja kuzikiwa hapa na ndipo likasimikwa kanisa la Waadventista wa Sabato?
Eneo lilikuwepo la mission, lakini palikuwa hapajajengwa. Maana kanisa lililokuwepo pale lilikuwa ni la nyasi. Na mara nyingi walikuwa wanatumia nani haya lakini ni nyasi ambazo zilikuwepo hapa. Eneo lilikuwepo.
Mimi nataka niulize kitu kimoja, maana umeongea kwamba mzungu kuna msemo ambao Wasukuma walikuwa wanamwambia. Ule msemo ambao uliosema ulikuwa una maana gani katika Kiswahili? Ambao huo msemo mzungu hakuelewa kwamba Wasukuma wanamwambia nini. Sasa naomba nitafasirie kwa Kiswahili walikuwa wanamwambia nini huyo mzungu.
Wasukuma walikuwa wanasema kwamba ula bulani inuma nzungu, Maana yake kwamba uwe unaangalia na nyuma.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba mzungu angegeuka nyuma, angekuwa anaelewa hiyo lugha, asingepatwa na mauti.
Maana sasa wale maadui na maana angewashambulia.
Sawa, pamoja na hayo nina swali moja kwamba baada ya mzungu huyu kufa sasa hivi imepita miaka mingi kama karne. Kuna ndugu labda jamaa na marafiki huko alikotokea waliokuja labda kuona mahali hapa alipohifadhiwa ndugu yako mwaka gani?
Walikuja lakini ni miaka ya 80.
Labda kuna uamuzi wowote waliouchukua?
Uamuzi walichukua kwa sababu mfano kipindi cha miaka ya 77, 75, 76 walikuwa wanakuja sana, lakini 78, 79 wakati wa vita ile ya Idi Amin, sasa wakawazuia kuja hapa, maana walikuwa wanakuja na usafiri wa ndege. Sasa wakawazuia wasije hapa, inawezekana labda wanaweza wakaja na vitu vingine.